Siku na clip nyingi tumechukua Trump. Oh, Trump wewe. Wewe katana Ulaya tu mwanangu, si hatuwazi. Si hatujali mwanangu. Yaani hata ukifunga si tunaishi tu.
Tunaishi bwana, hii ni iPhone, hii ni iPhone.
Yenyewe.
Za kupewa au tumenunua?
Kusema kweli tumepewa. Yeah, tumepewa. Mimi nimepewa mimi. Yani tunafanya vile kuonesha kwamba vijana wengine wapambane kama sisi tunapambana, lakini nikianza kumwambia tunafanikiwa wapi na kama anaweza kuonesha siri yangu. Kwa hiyo tunaonesha tu kama tunapambana vijana kwamba kila kitu kinawezekana, kwa sababu si hapo ndio ndoto ya mwisho kupanda ndege.
Sasa bwana, ndege unaenda wapi Feko?
Popote hata hapa na Mwanza hapo na wapi tupande ndege tu.
Basi.
Babu iPhone party kwanza tulikuwa tunajipongeza kwa sababu sisi tuna ndoto za kipumbavu kwa mtu mwingine akisikia. Sisi tulikuwa tuna ndoto kidogo kidogo tunapanda. Hizi simu zilikuwa ndoto zetu.
Naamini.
Kati ya ndoto sisi kama sisi. Kwanza Ulaya upo pande za huku huku. Store ipo pande za huku huku. Sio kama mimi nitaenda mtoni wala wapi, utashuka hapo chini hapo.
Naona.
Yaani huku tumeumia makaburi tu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yo bwana, hii hapa, hii ni kwa niaba yako wewe ambao unatufuatilia kupitia Sadi TV. Ni East African Boy Cheche Brown akishua nyuma ya kamera amezingatia ni yule yule director M bwana, anasababisha unapata burudani kwenye simu kiganjani kwako, kwenye TV, laptop, ukiwa na Sadi TV. Nakwambia kwamba siku zote tunaposikia huwa hatukosi kuhakikisha na tunapoona huwa hatukosi kufika. Yote ni kuweza kukuletea zile full updates ambazo inabidi uzifahamu. Bwana, leo hii hapa mjengoni niko na Feko Mada bwana. Ukisikiliza jina unasema kwamba ujamani Mnyamwezi fulani kutokea B ya pili huko ambapo kuna taifa lao. Maana nimefanya interview na baadhi ya wadau wanaotokea hapa, wamekuwa wakisema kwamba huku bwana ni taifa bedee, huku kila kabila lipo, kila huni, kila nini, vyote vinapatikana huku bwana. Nimeona kwamba nijaribu kuzungumza na Feko Mada kutokana na mazingira ambayo tunakwenda kukutana nayo kule mtandaoni bwana. Ina maana Feko Mada siku hizi hapoi haboi, moto ni fire fire, ina maana hutulii. Ukiwa na bando basi tembelea kwanza pale kwenye peji zake ili uweze kuona kwamba ni unyamwezi gani ambao anazidi kutisha nao hapo mtandaoni. So right, inabidi tuzungumze naye leo hii hapa kupitia Sadi TV. Niko naye, tunatamba naye, utasikiliza mambo mengi sana ambayo kuweza kuyajua vipi hali kama kawa.
Poa. Kama kaa.
Feko Mada, we mtoto
Yoyo. We mtoto. Hey.
bwana, mimi nasemaje kwanza?
Fresh, tumshukuru Mungu tuko poa.
Nyumbani wanasemaje hapa nini?
Nyumbani wote wele kabisa.
Maisha hapo vipi?
Maisha yanaenda ile ile tu.
Mdogo mdogo. Bwana, kuna namna huwa nakuona kama hujutii kitu chochote katika maisha yako. Hivi ni kwa nini?
Kwanza sisi tunajua tunapita. Kwa hiyo tukijua tunapita ina maana kwamba tunajua kila kitu ni mapito. Kwa hiyo hatupendi kuchezea muda. Yeah.
Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikinipa maswali mengi sana na kujiuliza mambo mengi ni kutokana na namna ambavyo umekuwa ukijitafutia muonekano mpya. Mbali na vile ambavyo nilikufahamu Feko Mada kama msanii, sasa hivi nakuchukulia kitofauti kama vile ambavyo nilikuwa mimi najua. Nataka nijue ni kwa nini umeamua kutoka na muondoko fulani hivi ambao majitapo mengi sana, maneno mengi sana. Ni kwa nini?
Sisi tunaishi kwa karia. Kwa hiyo kila karia tunaitengenezea mazingira yake kwamba mimi nilikuwa mtu fulani, sasa hivi nipo mtu fulani, tena nipo mtu fulani. Tunatengeneza hivyo kwenye maisha yetu.
Kuna namna nataka nifahamu, Feko Mada bado ni msanii au kuna namna bwana amejitupa kwenye vitu vingine?
Mimi bado ni msanii. Yeah.
Vitu vyako mzee baba kama umepoa hivi.
Yani tunafanya hivyo kwamba yani tunajua tunachokifanya si wenyewe. Na pili tunafanya vile kwa sababu ya furaha. So unajua sasa hivi sisi tuna watu wengi. Kwa hiyo tunaishi tunavyoishi mtandaoni ndio tunavyoishi hata maisha ya kawaida.
Huwa fake life kweli wewe?
It's fake life.
Ah, Feko.
Na mimi sijawahi ku fake life.
Tutabishana.
Naona kama mimi nikikwambia kama mimi nina chapati, naona kama nina chapati tu. Nikikwambia kama mimi na iPhone ndio hii hapa. Kwa hiyo ina maana kwamba nikiipata mtajua. Na sina maisha ya kwamba mimi sina iPhone.
Kuna ile mtu ukijiona kwamba ni star, kwa sababu kuna namna mimi nakuona kama mtu fulani hivi, star fulani hivi. Kikawaida mastaa wengi wanapokuwa wamejionea kwamba tayari hapa nina jina, kuna mazingira fulani hivi huwa anaficha. Kwako wewe ni kama hufichi mazingira. Inatokana na nini ile kitu?
Mimi siwezi nikaficha kwa sababu kila ninachokifanya ndo ambacho mimi ninacho. Yeah, siwezi nikasema kama eti mimi na milioni na nini. Mimi nikikwambia nimepata 200,000, 200,000 kweli.
Wazee bwana, hii ni iPhone, hii ni iPhone.
Yenyewe.
Za kupewa au tumenunua?
Kusema kweli tumepewa. Yeah, tumepewa. Mimi nimepewa mimi. Mimi nimepewa.
Siwezi kusema kwamba eti mimi nimenunua, mimi nimepewa na mwanangu.
Mwanao nani sasa?
Mwanangu mmoja anaitwa Olivier. Yeah.
Katisha sana.
Katisha sana.
Kuna zile route unajikuta Feko mara bwana hatupo naye mtaani, baada ya miezi miwili tupo naye, hayupo. Issue gani ambayo unakuwa kutoa nje?
Sisi tunapenda sana mitikati ya maisha. Unajua kwenye mizunguko tunajifunza vitu vingi, kwenye kuishi, kwenye kutafuta. Sio tu kwenye mziki wala si hatupost. Si hatuendagi da kupost.
Kitu gani kinapeleka sasa?
Mishe mishe tu.
Sasa mishe gani inabidi tuzifahamu au? Zipo hivi kwanza. Ila tutarajie siku moja mtakuja kuziweka hadharani.
Wataona tu sababu hata tunavifanya, yani mafanikio yote lazima watu waone.
Kuna kauli fulani ambayo nilikwenda kukutana nayo kwenye clip fulani hivi ambayo uliifanya, na imani ni Facebook. Unasema kwamba hakikisha watu unaoishi nao wasijue kwamba mafanikio yako unatolea wapi.
Yeah.
Kwa nini wewe huwa upendi kuambia wadau kwamba mimi bwana nafanikiwa kupitia njia hizi hapa hivi?
Sisi tunaonesha watu tunapambana, sio tunafanikiwa wapi. Yani tunafanya hivi kuonesha kwamba vijana wengine wapambane kama sisi tunapambana, lakini kianza kumwambia tunafanikiwa wapi na kama anaanza kuonesha siri yangu. Kwa hiyo tunaonesha tu kama tunapambana vijana kwamba kila kitu kinawezekana, kwa sababu si hapo ndio ndoto ya mwisho kupanda ndege.
Sasa pale ndege unaenda wapi Feko?
Popote hata hapa na Mwanza hapo na wapi tupande ndege tu.
Basi.
Basi.
Nahisi kwamba uko mjini mtandaoni, nahisi watu hawatokaa. Ukipanda ndege.
Walai.
Sawa bwana, iPhone party bwana, tulikutana nayo pale. Natamani kuweza kufahamu kwa sababu niko bado sijapata nafasi ya kuzungumza na wewe. Natamani ujaribu kuelezea namna iPhone party ilivyoenda, lakini pia na maandalizi, namna mlivyojipangilia. Kilivyotokea ndivyo vile mlivyotarajia au inakuwaje?
Hapana. Kwa sababu iPhone party kwanza tulikuwa tunajipongeza kwa sababu sisi tuna ndoto za kipumbavu kwa mtu mwingine akisikia. Sisi tulikuwa tuna ndoto kidogo kidogo tunapanda. Hizi simu zilikuwa ndoto zetu.
Naamini.
Kati ya ndoto sisi kama sisi watoto wa kimaskini tulikuwa tuna ndoto siku moja tuje tupate nini? iPhone. Sio iPhone 6 wala nini, tulikuwa tunapenda kupata macho, yani macho kwa 10, yani kuanzia 11, 12, yani hizo tu.
Matatu, 15 au? Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya ndoto zetu. Kwa hiyo tulivyozipata tukasema kwamba mwanangu tu enjoy. Tukawa tunazitangaza na nafikiri watu wakazipokea kwa ukubwa.
Kubwa yani.
Ikabidi tufanye ile party.
Bwana we mtoto ni kauli ambayo naipenda sana kutoka kwako.
Yeah.
Ilikujaje ile we mtoto?
Tunajua sisi ni vijana na tunaweza tukafanya kitu chochote tukaenda mbele. Kwa hiyo ni moja kati ya kauli tu tukawa tunaisema nini fresh.
Sasa hivi bwana inazungumza sana mtaani.
Yeah.
Unajisikiaje unapoona kwamba kitu nilichokianzisha mimi kinazidi kupenya?
Tunashukuru Mungu, tunaona kama vile kitu ambacho tunaona matunda. Sasa hiyo ndo kama vile matunda, tunaona kama matunda yetu yanaenda, yani vitu ambavyo tunafanya jamii na inaviona na inavipokea vizuri.
Ile we mtoto tukijaribu kuidiscuss haina labda kitu kama matusi kwa ndani hivyo.
Sio matusi.
Kwa hiyo iko sawa.
Iko poa tu.
Tukaisajili sasa bwana, tuanze kuitumia.
Fresh iko poa, sema tu labda sasa kuna disco kwa mtu, unajua mtu anaweza kasikia kitu afu akaanza kufikiri vya kwake. Labda hivi, lakini sio matusi.
Bwana, mimi nataka kufahamu kuna zile hali unajikuta matambo mengi mtaani unapita, nyumba zetu hizi poa, mazingira, na appreciate sana kitu unachokifanya.
Yeah.
Kuna ile ambayo tuliona kwa msanii wetu Nyagomani, alikwenda kupata umaarufu pia kupitia hali yake ya kutokujificha, uhalisia wake anakuwa anasema nini hadharani. Natamani kufahamu kati ya Feko Mada na atuseme kundi la Feko na Nyagomani kule, ni yupi alianza kutangaza mazingira ya nyumbani na kujiona kwamba najivunia tu kuwa huku?
Kwanza unajua kutangaza vitu, huyu anaweza, mtoto anaweza katangaza wewe usijue kwa sababu mitandao. Kwa hiyo yeye ana mitandao mikubwa kuliko huku kwetu. Kwa hiyo sometimes hata huyu atangaze utaona. Kwa hiyo si kwamba mitandao ikija ikiwa mikubwa ndo unaanza kuona kumbe na kuna miamba na yenyewe kama hivyo.
Kwa upande wako ndo natamani kufahamu kwamba nilianza mimi au alianza yeye?
Siwezi nikasema kwamba nimeanza mimi ameanza yeye, kwa sababu kila mtu ana kipindi chake.
Yeah.
Yeah.
Bwana, ile pale we mtoto, kuna jamaa fulani hivi unatembea naye yule mshikaji.
Yeah.
Kuna namna hilo neno nahisi kama mnakuwa kama mnamwataki mtu fulani hivi. Huwa ni yupi ambaye waga mnajaribu kumzungumzia sana kwa ile we mtoto?
Mtu Hatuataki mtu, sema tu ni kwenye kuongea tu. Kwenye kuongea tunamaanisha kitu fulani lakini hatumaanishi. Yaani wewe mtoto unaweza kusema wewe mtoto kama unamwambia mtu, kumbe tu ni unaongea tu.
Yeah. Hivi ikatokea unamwambia mtu mzima unajikuta jamaa ashakuwa hivi.
Yeah.
We mtoto.
Tunawambiaga sana tu. Hiyo ni kawaida. Yaani
Uogopi labda inaweza ikaja kuletea noma.
wewe mtoto, yani mtu yoyote anaitwa hivyo.
Bana, nakubali sana vitu vyenu bana. Feko Mada, sasa hivi naona kama kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika au vitu mnavyovifanya ni kama kuna kitu kama upinzani hivi kati ya wabongo na huku. Nasikia bwana, nyie si mnategemea vitu vya kupewa, sitojitafutia.
Yeah. Yeah.
Ile inakuwa inatokana na nini vile kukaa kama vile unawatambia wabongo?
Wabongo kwanza ni ndugu zetu. Sasa vitu tunatia kama watani hivi. Kwa tunavyoongea vitu wenyewe kwanza kuwa wanatuita sijui wa shamba nini. Kwa hiyo sisi tunaweza kuambia wale wa Tanzania kwamba sisi si wa shamba kweli, lakini tuna simu zaidi yenu, si unajua hata kama tupo shambani.
Yeah.
Kwa sababu mbongo mzee kupata kitu kama hichi anakipata labda mpaka awe waziri.
Msoto sana.
Sasa akituambia kama si wa shamba, sisi tupo kwenye nyumba za hivi, lakini tunamiliki vitu ambavyo wenyewe kuvipata mzee. Labda wewe kama Chino.
Hilo swala bwana, mimi kwa nafikiri labda pengine Feko Mada kipindi ameondoka hivi, maana ni mtu ameshemisha out huko. Labda pengine kipindi umeondoka kuna baadhi ya maneno labda uliyasikia kutoka kwa bongo huko, ukasema nikirudi nyumbani lazima mkutane nazo.
Wabongo kwanza ni watu ambao kwanza wanajiamini. Lakini wabongo hawawezi wakajiamini kama watu wa Nyarugusu. Watu wa Nyarugusu kwa sababu amini mtu wa Nyarugusu anaishi kwenye nyumba kama hizi, lakini ana kitu tofauti na wabongo.
Na maana gani Feko? Yeah.
Wabongo hata mziki tu hapo, sababu mziki tu hapa ni wa kijijini, wanaona kijijini, lakini unaenda mbali. Wasanii wa bongo ambao chipukizi kama huku ni wewe, lakini hawawezi wakajulikana kama watu wa hapa. Na wakati kule ndo kuna mitandao, kuna nini. So hata hapa kwenye kuposti vitu mtandao tu huku ni kazi. Lakini tunapenya tu. Kwa hiyo ndo tunaambia kama nyie watu bongo hawatuwezi.
Hivi kitu gani ambacho kinakupa ujasiri wa kusimama unasema nyie watoto?
Yeah.
Naipenda sana hiyo kauli, sasa hivi naitumia.
Yaani
Kuna ile nyie watoto, nyie si mnategemea vitu vya kupewa, sijui wazazi wenu namna gani vipi? Ni kitu gani ambacho kinakupa ujasiri wa kusimama unasema hivyo?
Kwanza tunaonyesha watu kwamba sisi tunapambana. Kwa hiyo ni yani ile ni kauli ambayo mtu yote anatakiwa ajiamini kwamba nyinyi mnapenda wazazi wenu, sisi tunanunua afu sisi tuna ringi nini. Kwa hiyo ile ni kwamba tunaambia watoto wengine wajifunze kupitia sisi kwamba pambana, nyooka.
Naona hivyo.
Sisi kuna clip nyingi tumechukua ya Trump. Oh, Trump wewe katana Ulaya tu mwanangu, si hatuwazi. Si hatujali mwanangu. Yaani hata ukifunga sisi tunaishi tu.
Tunaishi.
Kwamba ni ile tu kujiamini na kupongeza kitu ambacho tunafanya na watu wengine waone kama sisi tunafanya kazi. Yaani kuwapa vijana moyo tu.
Kuna namna ili swala la Trump bwana kufungia, kuna baadhi ya wadau huko Mamtoni huko walifanya kitu kama sherehe fulani hivi, wanasherehekea bwana watu hawaji.
Yeah. Yeah. Yeah.
Moja kati ya wadau ambao wage upo nao Bennett unatembea nao walikaa wakasema kwamba nyie si mnakaa huko, siku tukija tutawazidi hela.
Yeah. Yeah, hiyo sahihi. Yaani hapo mimi mwenyewe nikienda kule miezi kama mwaka mmoja tu nitawazidi watu wengi hela. Kwa sababu yule ambaye yupo kule hana plan.
No.
Kwanza, yeye anajua akipata dola 500 kwa wiki mbili au kwa wiki, anatumia, ananunua nini, anatumia mademu zake wa huku nini, ile imeisha.
Feko, kwa namna tunavyokuona huku matambo mengi sana.
Yeah.
Ukienda kule si utamaliza hela kwa
Ana maliza. Kwanza hata hivi wenyewe washukuru tu Trump alivyofunga hivi tu. Yaani wamshukuru Mungu sana kwa sababu tungeenda kule sehemu yenyewe tungewazidi tena maisha.
Kweli?
Sisi kwanza kule mtu ametoka huku. Kuna watu wengine wametoka huku blaza hajamiliki iPhone.
Naamini.
Kwa akifika ule kwanza anashoboka na nini? Mimi nishavuka, nikienda kule nimekataa nishavuka. Nitaenda Ulaya nishapanda ndege, nitashobokea nini kitu kingine? Labda wanawake tu.
Au jamaa ndoto yako kupanda ndege.
Hapa blaza nakwambia ukweli ndio ndoto ya mwisho sisi. Ni kupanda, tukipanda ndege tunasubiri sasa kwenda mbinguni tu.
Bwana, hivi ni kazi gani Feko Mada huwezi kabisa kuifanya?
Kwanza sisi watu ambao tunathamini sana afya yetu. Kuna kazi zingine ambazo tunaona Mungu ametubariki kupata 200. Kwa watu sisi tukazifanya kwa sababu ya kupata hiyo hela.
Vipi bwana?
Sio kwamba tunadharau hiyo kazi, kwamba sisi tunajithamini miili yetu. Kwamba sisi kuna kazi zingine ambazo zinaweza kufanya sisi tukazeeka. Basi tunapenda unyamwezi sio poa.
Sasa si ndio mwanzo wa umaskini huo?
Sawa, lakini yani sisi tunaamini kwa kile tunachokipata.
Tunaamini sio kama tupendi kazi, tunaamini ile 5,000 tunaipata sisi hata kwa wiki ni kubwa sana kuliko kufanya kazi ambazo sisi zitafanya sisi tunazeeka.
Mbali na usanii, Feko Mada ni mfanyabiashara.
Yeah.
Kuna namna nimepita mtaani naulizia bwana Feko Mada sema yule Mr. Viatu. Sasa kwa nini ilikuwa hivyo?
Mimi sivagi viatu kama, yani sivagi viatu kama watu wengine wa tofauti. Mimi napenda, mimi na mikato yangu.
Unaona mikato yako. Sasa kwa nini hutaki kufanana na wadau wengine?
Mimi nahangaika mzee. Kwa hata penyewe naweza nikanunua kiatu kimoja baada ya miezi miwili na kitafuta tu mpaka nikipate tofauti. Naona kitu tofauti na jamii yetu ya Nyarugusu.
Sasa kwa nini unataka kujitofautisha na wengine?
Na ndo napenda tu hivyo, tuna tofauti.
Feko Mada, ukiwa huku unawatambia watu wa hivi, ukiwa kule unawatambia watu wa huku.
Ndo nilivyo. Nikiwa hapa natambia mjini, nikiwa mjini natambia huko.
Tuelewe nini sasa?
Mimi nikiwa sehemu nakuwa mtu wa pale, ndo nilivyo. Nikiwa huku nakuwa mtu wa hapa. Nikiwa huku na sasa nikawaangusha, nikiwa kule na wahama huko.
Huwezi kuwaangusha ukiwa hapa.
Huko wanalia.
Sikia bwana, mimi niko Bongo. Nyie si mpo huko, nyie jifungeni huko huko.
Huko tu sisi tunatamba huko.
Feko Mada wala wewe ni mtu fulani ambaye maneno hayakuishi wewe.
Yeah.
Hivi Feko wa miaka 7 ya nyuma alikuwa ni mtu gani?
Miaka 7 nyuma huko, si 2000 na ngapi? 18 au 17?
Na ngapi? Tuseme 18 hivi.
Ya 18 nilikuwa mtu ambaye na hofu sana na wanawake. Ya 18 17 hivi.
Yeah.
Walikuwa wananivuruga.
Sasa hivi Mnyamwezi.
Sasa hivi Mnyamwezi.
Sasa hivi unatongozwa haina kwa.
Na mimi natongoza pia.
Au vipi? Hivi Feko, ni nyimbo za aina gani ambazo haipiti siku bila kuzisikiliza?
Napenda sana nyimbo za mapenzi.
Kwa nini za mapenzi?
Kwa sababu unajua nyimbo za mapenzi zinatuliwaza sana. Ya, ukisikia kama ile deka unavyo de, zinatuliwaza toto, hizo ukikaa hivi hata kama una stress unatulia nini?
Kama mtoto.
Fresh tu.
Feko Mnyamwezi sana. Chakula gani ambacho hata ukiwa na njaa huwezi kukitumia kabisa?
Chakula vingi. Kwanza cha kwenda mdomoni mimi sili keki.
Hakika.
Uhakika.
Feko acha noma bwana.
Amini mimi sili keki, yani si suna kitu kiwa sana kitamu sana mimi silagi.
Unaogopa nini?
Tu mdomo wangu hauruhusu. Naweza nikala lakini nisikile kama yani kama vile nimependa, naweza nikala tu kwa sababu sio kama birthday uweze ukaitema keki ya mtu. Lazima tu ule u appreciate kile anachokifanya.
Yeah.
Lakini mimi sio vitu vyangu.
Sio vitu vyako kabisa.
Amini kabisa.
Bwana, ikatokea umeitwa sehemu au kuna party, ukikutana na vitu vya namna gani au mastaa au watu wa namna gani pale ukae, lazima unaona kama wanakukata vibe.
Na nikikutana na mtu ambaye anapenda masifa, masifa ni anajifanya yeye ndo mwamba wakati kuna miamba zaidi yake.
Unataka wewe tu.
Kuna madogo ambao unakuta ukikutana nao kwenye party, sema sisi sasa hivi party hatuendi tena. Mapati kwa tunafanya mwaka jana nini tulikuwa tunaenda sana, lakini sasa hivi tumeona tuviache kwanza kidogo. Tukifanya kwetu ndo tunaenda.
Kwa nini umeamua kwamba za wengine bwana tuache, za kwetu ndio tunabidi tuhusike?
Tunataka tujitofautishe tena na wale watu.
Bwana, hili taifa hili. Na kuna namna natamani kuita taifa, lakini naona kama bado si sahihi kuita taifa.
Ni taifa kwa upande mwingine, kwa sababu ukisema mji mkuu ni Bede.
Sasa kwa vitu gani labda au vigezo gani?
Kwa sababu kwanza logo kubwa. Bede ni logo kubwa.
Sema kwamba huku bwana kila kabila lipo.
Yaani huku kila kabila lipo, yani huku kila hali ipo, yani kila kitu.
Kila kitu.
Uwezi ukaenda huku kila kitu ukamaliza hapa hapa. Lakini kule uwezi ukakaa kule kila kitu ukamaliza huko. Lazima uje huku. Yaani hapa unaweza ukakaa hapa miaka buku, usiende huko na kila kitu ukapata hapa hapa. Kwanza Ulaya upo pande za huku huku. Store ipo pande za huku huku. Sio kama mimi nitaenda mtoni wala wapi, utashuka hapo chini hapo.
Naona.
Yaani huku tumeumia makaburi tu. Tu.
Kwa mtu akianguka lazima tushuke chini kule.
Basi. Na wakiamua tunatengeneza ya kwetu huku huku.
Bwana leo nafurahi sana. Hivi ni vitu gani ambavyo vinakukera sana maeneo yenu?
Maeneo ya hapa. Maeneo ya
Unasema hivi tabia za watu au vitu fulani vinaniuma kabisa.
Nyarugusu au Bede?
Hapa Bede tu.
Bede sijui kama kuna kitu kinanikera hapa.
We.
Hapa baba kuna furaha tu. Labda furaha ikizidi sana ndo tunakereka. Lakini kwa hivi hivi tu hauwezi ukakereka.
Kuna namna nayo pia unapenda sana mpira hivi.
Mpira tunapenda.
Mauzo.
Mauzo tuna mpira huku tunapenda sana mpira. Na kuna kipindi tunachezaga nini fresh.
Na unacheza.
Tunacheza kuna
Ah, bwana, dondosha kwenye comment. Wewe kumuona Feko wapi?
huku tunachezaga, huku tuna timu brandi. Huku tena kuna kipindi tunapiga mazoezi pale, nini, unajua mazoezi ni afya.
Yeah.
Huwa tunacheza pia.
Sawa, umesema unapenda nyimbo za kimapenzi. Ni msanii gani kupitia nyimbo za kimapenzi ambazo unazipenda ambao unamkubali zaidi?
Mimi napenda sana wasanii wengi sana. Ukisema wasanii ambao nawapenda hapa ni wengi sana. Na mimi napenda wakina Justin Bieber.
Naona.
Hao ndo vitu vyangu.
Sasa mbona umehama huko mbali huko?
Brother wale ndo ambao nasikia sana. Yaani unajua wale Wanyamwezi wale. Kwa watu ambao nafuatilia sana ni wale akina Rema. Watu mbalimbali huko.
Sawa, tupo nyumbani, jaribu kwanza kujisifia, maana kuna namna na kuona au ni labda ni aina ya content unazifanya. Natamani ujaribu kujisifia kwa kuwa hapa nyumbani, lakini pia kujisifia the way ulivyo hivyo.
Nijisifu mimi. Mimi sipendi kujisifu mimi nilivyo. Yaani mimi sipendi kujiona kama mimi. Yaani kwa muonekano wangu sipendi kujisifu. Naona aibu yani.
Wewe mtoto
Napenda kusifu vitu sio mimi.
au vipi?
Napenda kusifu vitu vyetu. Sio nijisifu mimi, sijui mimi, mimi Mnyamwezi, mimi siwezagi hivyo vitu.
Kuna kitu bwana niliona upo na Nyago, mnagonga vumbi. Si vumbi hili?
Tunakula vumbi.
Bwana, hebu jaribu kuzungumza na wadau. Watarajie vitu gani bwana kutoka kwako kama msanii, lakini pia mtu ambaye una entertain, unafurahisha sana sana. Jaribu kuzungumza na wadau hapa kupitia Sadi TV.
Kwanza tuna ngoma yetu mpya tunataka tuitoe. Tumeonyesha vionjo. Kuna ngoma ambayo inaitwa Visit Nyaru, pili tuna ngoma ambayo inaitwa Portomera ile.
Tumela. Sikilatino hicho.
Kilatino hicho tunakigua hapa hapa, tunakiua.
Watu wanahama.
Tunakuja nayo. Kilatino kinatoka siku hizi Portomera hiyo. Yeah. Kwa wadau wote wa mziki mzuri, kwa sababu mziki mnono kabisa.
No.
Haijawahi kutokea, sisi tunaleta vitu vipya.
Sawa.
Kwa hiyo tumeamua kuleta Portomera hiyo. Inatoka siku hizi hapa tu.
Tumela. Kwa siku gani hivi?
Hiyo challenge kwanza zinaanza kesho.
Tunakutana na wasanii gani au ni Feko peke yake?
Tunakutana mwanangu mmoja hivi ambaye hajawahi kuimba. Ila sisi tukaona kama ana talent. Tukaweka mle. Kaua sana.
Feko bado kiria au sasa hivi anajitegemea?
Na mimi kusema ukweli, mimi sio mwongo, mimi ni mtu ambaye naweza nikafanya kazi sehemu yoyote. Mimi sina mikataba yoyote.
Naamini.
Ndio maana tunaona mimi naweza nikafanya kitu ambacho najisikia mimi, kwa sababu mimi Mungu amenipa vipaji vingi sana. Uwezo kaamini. Katika binadamu duniani ambao amepewa vipaji, mimi naweza nikawa namba 3.
Hebu tuambie vipaji gani kwani unavyo?
Yaani
Mpira. Haya.
mimi nacheza mpira,
Sawa.
mimi nacheza dance, mimi naimba, mimi naweza kaongea,
Fashion killer.
mimi naweza nikavaa fashion killer. Yaani katika mionyesho ya kuvaa yote, kuna wale wa kufanya hivi, kuna wale wa kufanya hivi, kuna wale wote.
Models nini na nini.
Mimi naweza nikafiti na nikawa namba 1 tena hivyo hivyo kwa.
Oh. Wewe mbona unapenda sana moja wewe?
Yaani mimi kwenye vitu hivyo ambavyo nakutajia hapo, ukija ukitia namba 1, wakileta wachambuzi, naweza nikawa namba 1 vyote hivyo ambavyo nakutajia hapo. Yaani mimi kuna kipindi tena ambacho nilikuwa tena mtaalamu. Yaani mimi nikikupenda demu nakupenda mpaka demu napagaa. Kwenye kupenda tena mimi tena namba 1 hivyo hivyo.
Mwalimu hivi.
Yaani mimi baba na vipaji vingi sana. Mimi na vipaji naweza yani mimi naweza nikakaa na yani mimi naweza nikakaa na mtu nikajua kwamba huyu mtu anataka nini, anataka nini kwa sekunde 3 kabla hajaongea.
Kabla hajaongea. Kipaji nimekubali.
Mungu amenipa hicho kitu.
Sawa bana, na imani unao wadau wengi sana, maana tukiongea tuwezi kumaliza maneno, maana ninazo story nyingi sana nitamani kujua kutoka kwako, lakini nataka warushe wadau wako watatu wa nguvu ambao unawakubali ili wakikona sema Feko bwana kanitaja huyo.
Yeah. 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 Mimi na msalimu sana au na appreciate sana mwanangu mmoja anaitwa Olavu huyo. Yupo Canada huyo. Mwanangu wa damu sana sana.
Sawa.
Mimi na appreciate mwanangu mwingine ambaye anaitwa Drama Boy.
Pili.
Tunaishi naye hapa.
Hapa hapa kati.
Na appreciate Kevin, na appreciate Kenny mtu safi. Na appreciate pia Nyagomani, na appreciate Kizo, na appreciate wanangu Kibana, appreciate Chris Viva.
Na appreciate kuna mwanangu mwingine ambaye anaitwa wanangu wapo wengi sana.
Wengi sana.
Na appreciate Tifa, Latifa huyo, na appreciate Ope.
Wanasema kwamba ni
Wao wanangu ni wengi sana.
wengi sana.
Sana.
Bwana, pokeeni salamu kutoka kwa Feko Mada bwana, tuko naye hapa kupitia Sadi TV, tumezungumza vya kutosha bwana. Ukitaka kunipata bwana ni zile zile namba 0765897899, unakuwa umempata East African Boy wa kutosha. Nyuma ya kamera ni yule director M, anasababisha mapata burudani kwenye simu kiganjani kwako, kwenye TV, laptop, ukiwa na Sadi TV. Feko Mada tumevibe anatetema namna hii. Hebu zunguka utaona mambo yake mengi sana. Sema tu chau chau.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.